Hali ya wasiwasi imegubika mpaka wa Transmara ambapo watu watatu wameuawa kufikia sasa kufuatia mzozo wa mpakani. Na leo wanawake waliandamana katika mji wa Kilgoris kabla ya kukamatwa na kisha kuachiliwa na polisi kwa kushinikiza serikali kurejesha hali ya amani katika eneo hilo.
Waliandamana kuwasilisha masaibu yao kwa serikali. Ujumbe wao ulikuwa mmoja tu: mapigano ya kimbari kati ya koo za jamii ya Wamasai za Siria na Uasin Gishu yamewachosha. Walitaka serikali kuingilia kati ili kuzima uhasama wa kimpaka ambao umesababisha mauaji ya watu watatu.
Nunalilia wanaume wa pande zote mbili ya kwamba hatutakuwa jamii kama tutakuwa tunashinda katika vita.
Baada ya majibizano na maafisa wa polisi, wanawake 30 walitiwa mbaroni kabla ya kuachiliwa kwa dhamana.
Hatutamwaga damu tena. Hii nafikiri damu ya jana itakuwa ya mwisho, na ningeomba OCPD askari waende mpaka.
Maafisa wa GSU walipeleka kwenye mpaka wa Nkararo na Enoretet siku 4 zilizopita. Wakati huo watu wawili walikuwa wameuawa, idadi ya waliofariki ikigonga tatu kufikia leo. Mpaka huu umekuwa chanzo cha mzozo kati ya koo hizo mbili kwa miaka mingi sasa.
Na tunaambia wale watajaribu kuvuruga, tuko na hao hapa kwa hapa. Hakuna mchezo safari hii, lazima hiyo kazi ifanyike.
Aidha, serikali inapania kwa mwelekezo wa wanasarovea kuweka kingo mpakani siku ya Jumatano. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.